Zai, nadhani wewe ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia wa wasanii wakubwa wakubwa kama Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kwa sasa hivi bwana, kuna sekeseke ambalo linaendelea kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. I think ni mtoto wake yule wa Hamisa Mobetto, kwamba anaonekana kama anatengwa baada ya kuonekana Diamond Platnumz amemchukua mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Tiffah pamoja na Nillan pamoja na mtoto wa Tanasha Donna ambaye anaitwa Nasibu Junior. Tofauti ni kwamba hayupo mtoto wa Hamisa Mobetto. Wewe kama mzazi unalionaje hili, au unahisi kuna kitu gani ambacho kwa namna moja au nyingine wanatakiwa kufanya?
Yaani unajua kwamba mzazi ndo anajua baba wa mtoto la kwanza. Hasa hapo na imani kati ya Dai na Hamisa ndo unajua ukweli wao. Kwa sababu kama angekuwa wake tungemwona pale. Labda sio wake ndio maana hajaonekana pale. Pamoja mimi naona kama wanavyoizungumzia sana baadaye, unajua vitu vya mtandaoni haviishi. Vitakuja kumwathiri mtoto. Kwa sababu sasa hivi anakaa kwa amani na mama yake, anaenjoy. Mimi nilikuwa naomba tu watu wangeacha tu kumfuatilia yule mtoto. Wangemwacha tu kwa sababu mama yake anamkea vizuri, maisha mengine. Huwezi jua kama labda Diamond anamhudumia kisiri, yote anajua hao wawili. Unajua mapenzi bwana na mambo mengi. Na siri ya mtoto sio lazima amuzae mtoto kile kitu afanye na babake jamani. Watu wao waliangalie. Unaweza kazaa mtoto akafanya na mjomba wake. Unaweza kazaa tena upande wa mwanamke, mwanamume asifanye naye. Kwa sababu huwezi jua. Ile ni siri ya Mwenyezi Mungu jamani. Kwa hiyo wazazi wanaopenda kufananisha watoto hawajafahamu wananichukiza. Yaani sipendi. Yaani wanapenda kuchunguza hadi vidole, si mikono. Wewe ni Mungu.
Sasa mtoto hajafanana na Diamond kabisa, huyu mtoto wanatakiwa akafanye DNA, na asilimia kubwa Hamisa Mobetto alishaambiwa mara nyingi sana, lakini pia Hamisa Mobetto anakuambia nipo tayari kufanya DNA popote pale.
Basi anaamini ni wadai. Na sio lazima mtoto mpaka afanye mdomo na dai jamani. Sio lazima, kwa sababu ukizaa na dai basi awe na mdomo, awe hivi mwembamba. Lakini mimi naona kwamba mtoto ni mtoto tu. Kikubwa ukitaka kufuatilia kwanza watu ambao huyu wake sio wake, hiyo dini ingeitwa Tanzania ingekuwa mtihani. Au watu wangekuwa wanafanya hivyo ingekuwa mtihani. Mimi naona kwamba hivi kwanza kumpa mtu mtoto ambaye sio wake, hata uogopi Mungu. Kwa sababu kuna nafsi kusuta. Kwa mimi naona labda mimi nikimwangalia Diamond bwana, mimi kwa mimi nafsi yangu le kaka. Mimi naona ni mtu mwenye huruma. Mpaka imefikia hivyo labda kuna uhakika labda wenyewe washaufanya watu wawili. Hivi kweli amkatae? Yani unajua kuna mambo kwa kweli yana
Inaonekana kilichowauma zaidi wa Tanzania ni kumtenga yule mtoto wa Hamisa Mobetto kwenye safari zake ambazo Diamond Platnumz alichukua watoto wake watatu, wote watatu, wa Zari the Boss Lady watoto wawili na mtoto wa Tanasha, akamwacha yule mtoto wa Hamisa Mobetto. Watu wakasema huenda huyu mtoto ambaye ana asilimia kubwa anasema mtoto sio wake, ndio maana ameamua kumwacha.
labda naona mimi naona kama angepata swali Diamond atuambie ukweli kwamba je, sio wake, atamke kutoka mdomoni mwake. Kwa sababu angefanyaje? Ndio maana nikasema siri wanayo wawili. Mimi na imani angekuwa labda naye labda wa kwake angemchukua. Kwani anatumia shilingi ngapi? Kama aliweza kubeba familia nzima, yule mtoto mdogo ana kiasi gani kishindwe kumbeba? Ndio maana hapo kuna kitu ambacho baina ya mzazi wa kike na wa kiume wawili hapo.
Wewe kama mzazi ambavyo uliweza kuona kwamba zile picha ambazo zilikuwa zina trend sana, unahisi kuna kitu gani ambacho kinaweza kutokea baadaye, kwa sababu wale watoto wanakuwa na wanakuja kuona kwamba ulikuwa labda hujachukuliwa na babako au ulikuwa umetengwa labda?
Hapo kitakachotokea mfano labda ikatokea labda DNA kweli ikaonyesha ni wa kwake. Unajua watoto wanakariri toka wadogo. Alafu uzuri nzito wa watoto wao kidogo walikuwa juu juu hawa wana upeo sana wa kukariri vitu. Kwa hiyo hii inaweza kumwathiri mtoto baadaye wakamtenga mwenzao. Sababu upendo unaanzia chini.
Asilimia kubwa mahusiano ya masta yamekuwa na milolongo mikubwa mikubwa. Unahisi tatizo ni kwa wapi? Na wewe ushaingia kwenye ustaa, na wewe ushakuwa star sasa hivi.
Yaani maana mimi naona kwamba mapenzi ya kistaa mimi siwezi. Kwa sababu ukiangalia sana anza kuumiza kichwa. Leo mnakuja na upendo mkali, kesho mmeachana. Yule naye akampenda yule, yule naye akampenda yule. Yule naye ametamba hivi mtandaoni, kesho. Yaani mimi si bado mpaka leo sijaelewa. Bwana yule naye kabwela wangu. Maana kabwela wangu anisumbui. Natamba mie.
Nimekuchoka bwana mimi nawe basi basi. Hamna anayejua anayeacha. Mapenzi yangu mimi na uswahilini wangu mwenyewe tumependana tumenini. Lakini mimi mapenzi ya kweli kweli ya superstars, naomba Mwenyezi Mungu. Sijui labda uko mbele. Kama na mimi kijua wangu nitasimama leo na msanii fulani, mimi na mahusiano naye sijui. Nisiongee maneno mengi, kesho nikaja kumbuka.
Na maneno yanahifadhiwa.
Mashangaa kesho kwetu watu wanakuletea jamani, usalizungumza hivi huyu. Kwa hiyo sijui kesho yangu, lakini da huwa mimi napenda sana mapenzi ya Nandy.
Yakina
Nandy na Billnass. Yaani naombeaga Mwenyezi Mungu sababu mapenzi ugomvi upo. Lakini kuna kitu ambacho nakipenda kutoka kwao.
Nandy na Billnass, kitu gani hicho ambacho at least unakipenda sana?
Yaani zile skendo sio mpaka wameoana. Unajua msanii wamependana wakaja wakaoana. Pamoja walikuwa na mitihani yao nyuma, lakini sasa hivi mpaka wamezaa mtoto wao. Yaani usikie pepe hamna. Yaani hayo ndio mapenzi napenda yale. Na wale wote ni masuperstar, ina maana kwamba yaani hivi, yaani wana mapenzi fulani ambayo kila mtu anayapenda.
Unahisi wasanii wengine wafuate nyendo za Nandy na Billnass kwa sababu tumeshaona ingekuwa kama wasanii wengine wangeshaachana sasa hivi ashapata na mtoto tukishasikia.
Lakini yani mapenzi kwa watu kwanza waelewe kwamba hakuna penzi lisiokuwa na misukosuko. Na tujitahidi sana, sio kila jambo tulitoe mitandaoni. Kila unalogombana na mpenzi wako. Ina maana Nandy agombana na Bill, wanagombana. Hey. Kwa hiyo kuna kitu nacho kinatakiwa kwanza wanawake tujifunze kuwa na siri kwenye mahusiano. Kuna mwanamume asiyekuwa na kasoro. Senyewe mtaani wana kasoro zao tunavumilia. Hakuna mwanamume asiyekuwa na mwanamke mwingine. Yaani watu tulikubali. Kwa ugomvi unapotokea tujaribu kuwa na ukaribu wa kukaa chini na kuyavumilia, hata kama unaita watu wako, sio kila kitu kijiwe nongo leo hivi. Mnanga nipiga kofi. Jicho limevimba, sio kweli. Kwa tujifunze kwenye mahusiano kuwa na uvumilivu. Likikushinda haya, lakini sio kofi moja mtandaoni. Mtama mmoja hivyo mapenzi yanakuwa yanakufa kwa haraka.
Okay. Umekuwa ni mtu maarufu sana, lakini pia nadhani kuna baadhi ya watu au washirika wako huwa wanakuja kukuzungumzia au kuleta mashtaka kuhusiana na mahusiano. Je, hili swala la mahusiano huwa unalitatua, na kama kulitatua unalitatua vipi?
Huwa mimi kwanza napenda kuambia kitu kimoja. Mahusiano na mambo mengi. Unaweza ukaacha wanaume hata 100. Unaweza ukampata leo mwema lakini malaya. Unaweza ukampata malaya ana roho nzuri, ana huruma. Wewe mwenye huruma lakini akana matukio mazito akakupiga. Kwa hiyo ni kikubwa tu ni kusomana tabia na kujua mnazisaidia vipi. Sielewa. Kuna wanaume ukiwaambia bwana mimi kweli unanipa chakula na kula, lakini kuna tabia mimi sizipendi. Ni huruka yake ishatengenezwa kwenye mwili. Anakwambia nitajirekebisha hivi. Kwa hiyo leo unaweza kupata mchoyo. Kuna wanaume wachoyo. Kuna wanaume wa mbea. Mume wako lakini siri ya ndani ana. Kwa hiyo ni kuwavumilia tu.
Yaani unaweza kuwa hana siri ya ndani.
Kuna mwanaume hawezi kuvumilia vitu vya ndani avisema nje. Kwa hiyo ni uvumilivu tu. Yaani unatakiwa ukae chini na mwanamume wako umvumilie, mkae chini mwambie. Alafu wanawake wengi hatupendi kuambia wanaume ukweli. Yaani wewe mwambie tu kweli, kuna kitu hicho unaniuzi. Wewe mwanamume mbea, wewe mwanamume mchoyo, wewe mwanamume unahesabu nyama jikoni. Yaani mpe ukweli abadilike. Ukijificha ndio hayo mwisho siku mapenzi ya dumu. Nimechoka mimi. Mwanamume akogi. Kila siku anapanda miguu vumbi, anachafua mashuka. Unaenda kumtangaza, mwambie ukweli. Kwa kuna vitu ambavyo tutakuwa tu ya kweli kwenye mahusiano. Vikishindikana hapo kweli una haki ya kuachana naye.
Hiyo ya kusema mwanaume anahesabu nyama.
Wapo wengi si Uswahilini. Akimwa kilo moja anahesabu vipande vyake vyote. Anakwambia sasa hapa tuko wangapi wangapi. Hii mpaka jioni ifike. Kwa hata kija mgeni unajua nyama moja tu. Chuzi jingi nyama moja. Kwa nini sababu ni uchoyo. Kwa mwanamume mwambie ukweli, mimi maisha siyawezi. Sijakula maisha haya kwa sababu ya nyama. Siyaishi maisha ya kupanda mboga majani kila siku kama mbuzi.
Bora kwambia bwana hii mboga inaweza kafika hadi jioni.
Lakini anakuhesabia. Yaani mwanamume umedokoa nyama jikoni akakuona kama umedokoa sio kitu gani. Buato mwanamume pesa tu kitu gani? Nyama yenyewe ndogo na dokoa dokoa, sasa mtu mwingine hivyo. Kuna wanaume yaani hawezi kujistamili mbele za watu kubwata bwata ovyo. Yaani hawana hekima, mwanamke kakosea na bwata bwata mbele za watu. Hao mimi siwezi kuishi na mwanamume kama huyo. Mwanamume ambaye hana subira.
Ni kubwata bwata.
Ovyo, yani kitu kidogo hawezi kuvumilia. Wewe nimekosea mbele za watu niite ndani. So papa ni mwanamke gani? Mwanamke gani vipi mwenyewe mwaka 7 au tunaishi? Kwa maana hujajua kasoro yangu. Ana mimi siwezi maisha kuishi na wanaume. Mimi siwezi kwanza. Mimi nitaendelea kuwa single mpaka basi. Bora Ni leo watoto ambao wana baba lakini na kuishi kwa furaha.